Mpenzi mtazamaji, ili kuwa wa kwanza kupata matukio, tafadhali bonyeza kitufe cha subscribe kama mshale unavyokuonyesha. Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dkt. Philip Mpango ametoa wito kwa Watanzania kuwekeza katika elimu kwa watoto ikiwemo elimu ya dini kwa lengo la kukabiliana na mmomonyoko wa maadili unaolikabili Taifa hivi sasa. Makamu wa Rais ametoa wito huo wakati akizungumza na wananchi wa Wilaya ya Chemba ikiwa katika siku ya tatu ya ziara yake ya kikazi mkoani Dodoma. Amesema ili Taifa liweze kupiga hatua za haraka linahitaji wananchi waliopata elimu. Amesema kila mzazi na mlezi ni wajibu kusimamia na kuhakikisha watoto wanajengwa katika maadili mema kwa kupata mafundisho mazuri ya dini. Na haya yalikuwa maneno yake.
Ninachowasihi, muwapeleke watoto wetu wote shuleni waliofikia umri wa kwenda shule. Haya, kwa hiyo ninawaomba sana. Kwanza, elimu kuhusu dini zetu. Hizi ni muhimu sana kwa ajili ya kujenga taifa lenye wananchi wenye maadili na wanaopenda taifa lao. Mnasikia huko mambo mengine tumeharibikiwa. Mambo ambayo zamani yalikuwa hayawezi kutamkwa, siku hizi yamezagaa mitaani. Kwa hiyo nawaomba kila mzazi, kila mlezi asimamie na kuhakikisha kwamba watoto wanajengwa katika maadili mazuri, na sehemu mojawapo wapate mafundisho mazuri ya dini. Lakini sambamba na hilo, muhakikishe kwamba wanakwenda shuleni na mfuatilie masomo yao. Msiache tu watoto wetu wakaenda, unasema nimemaliza, ameenda shule. Pengine ameenda kwenye madini au kwingineko. Hatutakuwa na Tanzania bora inayoendelea haraka kama hatuwekezi kwenye vichwa vya watoto wetu. Naomba nitumie nafasi hii kuwahimiza kutunza mazingira ya wilaya yetu nzuri ya Chemba. Ndugu zangu, katika mkoa wetu na taifa tumeharibu sana mazingira. Tunakata miti ovyo, tunaharibu vyanzo vya maji, tunachoma moto, tunalima kwa kuchoma moto, tunaharibu hata wadudu ambao ndio wanapeleka hewa ndani ya udongo ili mazao yetu yaweze kustawi. Sasa matokeo yake ya uharibifu huu, itafika mahali tutaanza kufa kwa joto kama ambavyo imeanza kutokea katika nchi nyingine. Tutaanza kupata magonjwa ambayo hayajawahi kutokea. Wanyama wetu watakufa pia. Tutakosa maji. Hata haya maji yaliyoko ardhini katika mkoa wetu wa Dodoma yatapotea. Kwa hiyo hatutaacha mkoa wa Dodoma, wilaya yetu ya Chemba iliyo nzuri kwa vizazi vijavyo. Kwa hiyo ninawasihi sana wananchi wenzangu, tutunze mazingira. Waheshimiwa viongozi, na wakumbusha kusimamia upandaji miti, na hususan pale ambapo mvua zinapoanza. Tupande miti. Watoto wetu shuleni, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, zoezi ulilolianzisha la kila mtoto aliyeko shuleni kuwa na mti na kuuangalia mpaka anapomaliza shule, mkalisimamie kwa uaminifu. Chemba oye! Chemba oye! Sasa Mheshimiwa Rais pia ametoa maelekezo kwamba kufikia mwaka 2034 tuondokane na matumizi ya kuni na mkaa kwa ajili ya kupikia. Walau 80% ya Watanzania tuwe tunatumia nishati safi ambayo ni gesi, umeme, lakini pia mkaa wa kisasa, sio huu wa kukata miti. Sasa wakati tunafanya jitihada za kuhakikisha kwamba mkaa huo na gesi hiyo itakuwa na bei nafuu, Mheshimiwa Rais anapambana kuanzisha mfuko ili tuweze kutoa ruzuku ya kuwawezesha wananchi wa kawaida kutumia majiko ya gesi, lakini pia mkaa ambao unatokana zaidi na makaa ya mawe. Kwa hiyo tunahimiza tena taasisi zinazolisha zaidi ya watu 100 kwa siku, tumeshatoa maelekezo waondoke kukata miti na kutumia kuni kwa ajili ya kupikia kwenye taasisi hizi, ziwe taasisi binafsi au taasisi za serikali.